Hapa wanatanguliza kwanza matibabu mbele, gharama baadaye. Ni kama sisi tulivyokuja, tuna mwezi na wiki, lakini kisema za ukweli hatujabuguziwa kusema mpaka tugharamike ndo tupate huduma.
Ushuhuda wa siku, testimony of the day.
Kwa majina naitwa Asha Juma Msabaha, mimi ni mkazi wa Singida, lakini nimekuja huku kumuuguza binti ya mdogo wangu Filedausi Asmani Mbwana. Wao wanakaa kule chini Unga Limited, lakini ana changamoto. Tumekuja hapa sasa hivi takribani tuna mwezi mmoja na wiki, na tulivyokuja alikuwa na hali mbaya sana, lakini kutokana na jitihada za madaktari, manesi na watoa huduma wote, sasa hivi binti anaendelea vizuri kabisa, na tunamshukuru Mungu tumeruhusiwa kurudi nyumbani. Na amepatikana na changamoto ya figo, anatakiwa aoshwe figo. Kwa hiyo sasa hivi ameshaoshwa figo mara 9, na sasa hivi sasa anaendelea vizuri, ameshatolewa kwenye oksijeni. Napenda kuwapongeza sana manesi namba 6, madaktari namba 6. Napenda sasa nipande na huko juu kwenye huduma yetu hii ya dialysis. Madaktari na manesi wote kule dialysis wametushughulikia vizuri sana, tena ni wakarimu sana, yaani kwa kweli wanachapa kazi vizuri sana. Napenda kumpongeza mama kwa awamu hii ya 6 kutuletea vifaa imara kabisa na wafanyakazi walio bora, na naomba vijana wetu wasome kwa bidii, maana nimeona changamoto ya figo nilikuwa naisikia, lakini kumbe ni kubwa sana, na inatakiwa wahudumu na madaktari wawe wengi. Na namuomba mama yetu kwa kuwa ameshaapishwa sasa, atuongezee mashine, aongeze na wafanyakazi pale. Kwa kweli ni wajasiri, wanafanya kazi kwa moyo, hujui nani bosi, hujui nani. Kwa kweli mimi huduma za kule nimezifurahia kabisa. Kuhusu sasa gharama, gharama ziko sawa kabisa, na naomba sasa tuje tu tutibiwe hapa bila kuogopa, kwa sababu hapa wanatanguliza kwanza matibabu mbele, gharama baadaye. Ni kama sisi tulivyokuja, tuna mwezi na wiki, lakini kisema za ukweli hatujabuguziwa kusema mpaka tugharamike ndo tupate huduma, mpaka tugharamike ndo tupate huduma. Hapana, tunahudumiwa. Na hivi leo kwa kuwa tumepata ruhusa, ndio nimepata karatasi yangu hii hapa sasa ya bili yangu, ambayo sasa ndo natakiwa nikalipe tuondoke kwenda nyumbani. Na pia napenda kuwapongeza sana wadada wa usafi. Wadada wa usafi wako vizuri jamani, hospitali kama mnavyoiona inavyong'aa, tunakula udini, tunafurahi, tuko vizuri kabisa. Ukienda chooni unapenda. Kwa kweli huduma zote ni nzuri kabisa, ukija kwa walinzi unapenda. Kwa kweli sisi tuko nao vizuri, wametuhudumia vizuri sana.